Bwana, baada ya Forbes kuweza kutangaza listi ya wasanii wenye pesa nchini Afrika, wakiwemo wasanii kutoka nchini Tanzania, Nigeria pamoja na nchi nyingine zilizomo barani Afrika, mambo yamezidi kuwa mengi, na pia ikumbukwe kwamba mtu mzima Diamond Platnumz katika ukurasa wake wa Instagram nacho pia kuna kitu alinena na kulalamika kwamba Forbes wamemkosea sana kuweza kumweka katika listi ya nambari 28, na pia vile vile alikuwa na bingo kadhaa ambalo limeweza kumfanya aweze kukaa juu kwa nafasi yake, ambako pia baadhi ya mashabiki nao pia walilalamika kwamba baada ya bingo hilo kuweza kulipata ilimpelekea kwamba kwa nambari 28 isimuhusu zaidi, pengine angeweza kushuka kupanda panda, pengine nambari 5, 4 na vitu vingine kama hivyo. Bwana, ni muda mrefu umeweza kupita, siku takribani 2 ama 3. Leo mtu mzima Alikiba katika ukurasa wake wa Twitter kuna kitu ambacho ameweza kukiposti ambacho kidogo mashabiki wameweza kuna baadhi ya watu wameweza kumuunga mkono, wengine wamelalamika kwa kile ambacho King Kiba ameweza kuweza kukiposti katika ukurasa wake wa Twitter. Bwana, usisahau kubonyeza neno subscribe ulioko chini ya video yako hii lenye maandishi mekundu, kisha utakutana na alama ya kengele, kuibonyeza kuweza kupata notification zetu na habari zetu mbalimbali. Lakini pia kwa wale wadau wetu wa Instagram, muendelee kutufollow kwa jina la Msafi Media, ambako utaweza kupata update zetu na video zetu zinazojiri kwa wakati pale katika Instagram yetu. Lakini pia usisahau kwamba hii ni Hot Chamber ya Msafi Media. Bwana, wengi tunafahamu kwamba Forbes siku 2 ama 3 zilizopita waliweza kuweza kutoa listi za wasanii wenye mpunga hapa barani Afrika, lakini pia walimweka Diamond Platnumz katika nambari 28, ambako mashabiki nao wameweza kuzua mjadala kuhusiana na namba hiyo ambayo ameweza kuwekwa mtu mzima Diamond Platnumz. Naweza nikasema kwamba siku 2 ama 3 zilizopita zilikuwa ni siku za furaha kwa Diamond Platnumz, lakini pia zilikuwa ni siku za majozi, kwa sababu wengi tunafahamu kwamba Diamond Platnumz kwa sasa hivi ni msanii ambaye yuko pamoja, yuko katika kituo kikubwa kinachouza mziki hapa nchini, tuseme naweza nikasema dunia nzima sasa, kinaofahamika kwa jina la Wanams Music Groups, ambako linahusika na wasanii wakubwa duniani wakiwemo wakina Cardi B, Blue Mars, lakini pia Burna Boy na mtu mzima Diamond Platnumz kwa sasa hivi yuko pale. Lakini pia ninaweza nikasema kwamba Diamond Platnumz siku 2 ama 3 zilizopita zilikuwa ni siku za baraka kwake, kwa sababu pia aliweza kupata bingo kubwa sana, ambako bingo hilo liliweza kuweza kumpatia zaidi ya dola za Kimarekani milioni 5 kwa ajili ya kuweza kuendesha mziki wake na vitu vingine kama hivyo. Lakini ulikuwa ni muda wa majozi na masikitiko baada ya pale Forbes kuweza kutoa listi ya wasanii matajiri barani Afrika, ambako kuna wasanii wakubwa wengi sana hapa nchini Afrika wakiwemo Davido, Wizkid, lakini pia kuna Kista na wengine kibao, lakini pia wewe huwezi kuacha kumtaja mtu mzima Diamond Platnumz na Alikiba na wengine kibao. Lakini list hiyo ambayo imeweza kutoka imewastajabisha baadhi ya wasanii wengi, lakini pia mashabiki wengi kutoka nchi mbalimbali ikiwemo Tanzania, Uganda, Kenya na nchi nyingine zilizomo ndani ya Afrika kwa ujumla, baada tu kuweza kumtaja Diamond Platnumz katika listi hiyo akiwa katika nambari 28, swala ambalo limeweza kuumiza vichwa mashabiki wengi pia, hususani mashabiki ambao ni wa Diamond kwa ujumla. Pia ukiangalia unaweza ukaona kwamba design fulani hivi kama Forbes, kitu ambacho wameweza kukifanya kimeweza kuumiza watu wengi vichwa, kwamba baada ya mtu mzima Diamond Platnumz kuweza kupata bingo la dola milioni 5 za Kimarekani, ambazo pia Forbes wameweza kuweza kutathmini kwamba utajiri wake wote mpaka kufikia wakati kumweka katika nambari 28 ni kwamba utajiri wake ni wa dola milioni 5 za Kimarekani. Sasa design fulani kwamba tunaumiza kichwa hapa kwamba Forbes wameweka kufikia wakati kuweza kumweka katika nambari 28 ya umiliki wa dola milioni 5 za Kimarekani. Wakati huo huo Zinki wao wameweza kumpa dola milioni 5 kwa ajili ya kuweza kuendesha mziki wake. Hapo ndipo utata unapoanzia na mashabiki wengi kuweza kuongea. Katika ukurasa wake wa Instagram, mtu mzima Diamond Platnumz aliweza kudongoloka na kuongea maneno mazito pia kufikia wakati kuweza kuwatusi mpaka Forbes wenyewe ambao wameweza kutoa listi hii. Swala hii mwaka msimu huu imekuwa tofauti kwamba limeweza kuzua mjadala mkubwa sana. Bwana King Kiba tunamfahamu kwamba ni msanii mkubwa nchini Tanzania na anafanya vizuri sana na ameshawahi kutoa ngoma kali sana. Nikizungumzia hivyo wengi mnanifahamu kwamba kulikuwa kuna Kipusa, Midioka na nyingine kibao. Muda mrefu kidogo umepita baada ya Infidele na inaendelea kufanya vizuri. Amepotea design fulani kama vile amepotea kiskendo pamoja na kwenye game kwa ujumla. Right now ameamua kurudi na kivingine zaidi katika posti yake moja ambayo inaendelea kufanya vizuri sana katika mtandao wa kijamii na inaendelea kuwa gumzo sana katika mitandao ya kijamii. Wengi tunafahamu kwamba ALIKIBA si muongeaji sana. Ikifikia wakati mpaka ameongea, ujue swala hilo limekuwa ni swala too much kweli kweli. Na katika ukurasa wake wa Twitter bwana ALIKIBA kuna kitu kizito sana amekiongea kufikia wakati baadhi ya mashabiki wengi kuweza kudisi kile ambacho ALIKIBA ameweza kukiongea. Bwana ALIKIBA ameanza kwa kusema kwamba Sadala, nisikilize, kati ya hao watu ambao wewe unajidanganya kuwa ni wenzako na kudanganya watu wenye ufupi wa akili, hakuna hata mmoja ametangaza ana hela akaandikwa FB. Haina haja ya kulalamika, sisi ukituambia kama una hela tunaamini inatosha, ila wale wana akili ndefu, afu akaweka mabano afu akaandika mediocre. Ukichambua hii unaona kwamba design fulani ALIKIBA ameamua kumtuliza Diamond Platnumz jazba yake ambayo inamsumbua. Akaanza kwa kusema Sadala nisikilize. Wengi tunafahamu kwamba Sadala anaweza Diamond Platnumz ALIKIBA alimpatia jina la Sadala, kwa hiyo akamwambia nisikilize, kati ya hao watu ambao wewe unajidanganya kuwa ni wenzako. Maana Diamond Platnumz bwana, ikumbukwe kwamba anasema kwamba yeye pamoja na wasanii wakubwa barani Afrika, nikiwa namaanisha wakina Davido, Kingstar na wengine wakubwa wanaofanya vizuri katika nchi mbalimbali, kwamba wako katika level moja. Ndio maana ALIKIBA akasema kwamba unajidanganya kuwa ni wenzako na kudanganya watu wenye ufupi wa akili, hakuna hata mmoja ametangaza. Na wengi tumeona kwamba baada ya listi kutoka, mtu mzima hakuna mtu aliyelalamika kuhusiana na listi ile kwa kusema kwamba mimi kwa nini nimewekwa hapa na vitu vingine kama hivyo. Ndivyo ambavyo ameweza kusema hivyo. Lakini pia akasema kwamba hakuna hata mmoja ametangaza ana hela akaandikwa FB, anamaanisha kwamba ni Forbes, sio FB hii ambayo tunaifahamu. Haina haja ya kulalamika, sisi ukituambia kama una hela tunaamini inatosha, ila wale wana akili ndefu mediocre. Bwana, hivyo ndivyo ambavyo ameweza kuandika mtu mzima ALIKIBA katika ukurasa wake wa Instagram. Bwana, ALIKIBA ni msanii mzuri sana hapa nchini Tanzania na wengi tunafahamu kwa uwezo wake mkubwa wa kuweza kuimba na vitu vingine kama hivyo, mpaka kufikia wakati ameweza kukiongea kitu kama hichi, ameona kwamba ni jinsi gani kwamba hili swala limekuwa ni mtafaruku mkubwa. Bwana, kitu ambacho amekifanya ALIKIBA ni kitathmini kwa haraka haraka ni kwamba ameamua kuweza kumtuliza mtu mzima Diamond Platnumz na vitu vingine kama hivyo. Kuna muda unasema kwamba wacha bifu lipite, mziki uendelee na tuwekane sawa ili mambo mengine yaweze kwenda. Na of course kwamba wasanii ambao wameweza kuwekwa katika listi ile ya Forbes, sina haona maana kwamba wameweza kujitangaza kwamba wana pesa na vitu vingine kama hivyo mpaka kufikia wakati kuwekwa katika listi ile. Wale pia ni binadamu na kuna vigezo ambazo wao wanavifuata, vitu vingine kama hivyo, ili kuweza kukuweka katika listi kama hivyo. Ndio maana ukaona kwamba kuna baadhi ya wasanii wengine tunawaamini kwamba wana uwezo mkubwa na wasanii ambao wameweza kusindanishwa pale, lakini licha kuamini tumeona kwamba wamewekwa katika nafasi ambazo binafsi wenyewe tunaona kwamba haziko sawa na vitu vingine kama hivyo. Kuna sheria ama kanuni wanafuatia, ndivyo ambavyo wanafuata na kuamua kuweka vile. Tukija katika comment bwana, katika post hiyo ambayo Twitter ameweza kuposti mtu mzima ALIKIBA na kuandika ujumbe huo mzito wa kuweza kumtuliza bwana Diamond Platnumz katika swala zima la Forbes. Kuna mtu mzima anaitwa Badesti amesema kwamba kipusa tulikuwa tumeshakusahau, unaona umetumia gap la Simba ili kidogo ukumbukwe. Akaamua kuweka emoji fulani hivi za kucheka, afu akaandika shame on you. Hivyo ndivyo ambavyo mtu mzima Badesti ameweza kuandika. Lakini pia kuna huyu mtu anaitwa Hansi Mchemba akasema kwamba ni aibu sana kwa mtu aliyekuwa namba moja katika muziki wa Bongo na East Africa leo ni mpiga vijembe badala ya kupiga muziki. Kwani nini kimetokea kwake jamani? Au washauri wake wamemwambia mponde ili watu wakukumbuke kama upo? Akaeka emoji ya kucheka, anamaanisha kwamba yeye hakupendezwa na ALIKIBA kuweza kuposti kitu kama hichi, hivyo akasema kwamba pengine watu wa karibu wa Diamond ALIKIBA wameweza kumwambia jamaa kwamba aweze kuposti kuponda ili mambo yaweze kuinuka. Kuna huyu mwingine anaitwa Jimmy anasema sema Kiba kiereere sana wewe anasema sema Kiba kiereere sana wewe, sasa inakuhusu nini? Fanya anasema fanya muziki, anasema fanya muziki bro, tena so muziki Muziki maana mashabiki zako tume asema kitu kama alikuwa anataka tumeandika tumekumisi ngoma kali kutoka Kings Music. Wenzako hao wanashindanishwa kuhusu malindo, wewe kila sehemu haumo kwenye marundo, haumo mpaka kwenye music du bwana. Kuna huyu mwingine anaitwa Hansi, huyu pia tumeshapitia comment yake. Kuna mwingine anaitwa King Luda anasema we mzee mfalme, kazi yake kutoa maonyo sometime kwa watu ambao wana miss vitu kama hivyo ameamua kuandika. Lakini kuna mwingine anaitwa Ropa JR akasema Sadala akijitumua kueleza utajiri wake akiwa na nyaraka za mali zake na benki statement. Hivyo ndivyo ambavyo ameweza kuandika. Bwana, na kukumbusha tena kuweza kubonyeza neno subscribe iliyoko chini ya video hii, ile ni maandishi mekundu, kisha kutatokea alama ya kengele, kuibonyeza ili kuweza kupata notification zetu na habari zetu mbalimbali. Lakini pia wale wadau wanaotufuatilia katika Instagram waendelee kutufuatilia, kutufollow zaidi kwa jina la Msafi Media. Unaweza kupata video zetu zinazojiri kwa wakati. Lakini pia usisahau kwamba hili ni chemba, hii ni Hot Chamber Msafi Media, chemba ambalo linatupatia burudani, habari za michezo na burudani kadha wa kadha. Bwana, thank you.